Mmedhulumiwa tena. Sasa sana kuja hapa kwenu na nawashukuru kwa kutupokea vizuri. Sasa tuna uchaguzi mkuu, na uchaguzi mkuu huu ni muhimu sana, kwa sababu tusipofanya mabadiliko wiki ijayo tumekwisha. Nalifahamu? Tusipohakikisha kwamba hawa watesi wetu wanaondoka wiki ijayo tumekwisha, kwa sababu dhulma zitaongezeka sana, dhulma zitaongezeka sana. Nye hapa ni wakulima wa mpunga, au sio? Nimepita kwa juu bonde kubwa sana, mnalima sana mpunga. Sasa niwaambieni, siyajui ya hapa, lakini niwaambie ya wakulima wa mpunga kwingine nilikopitia. Nimepitia Kilombero, na Kilombero wanalima mpunga kuliko sehemu nyingine yoyote nchi hii. Nimekwenda Mbarali Mbeya, na Mbarali wanalima sana mpunga. Usukumani huko Mwanza, Shinyanga, Tabora, Simiyu kuna kilimo sana cha mpunga. Sasa kila mahali ambako tumepita wanakolima mpunga ni kilio kwa wakulima. Kila mahali watu wanasema bei ya mpunga na ya mchele imeanguka. Unanipata? Kuna mahali walikuwa wanauza gunia la mpunga mpaka 80,000 Kilombero. Wakija wanunuzi kutoka Kenya wanauza mpaka 120,000. Sasa hivi ukienda Kilombero gunia la mpunga 40,000 au chini. Nimeulizia hapa nilipokuja, nimeulizia nyie wakulima wa mpunga, biashara yenu inakwendaje? Naambiwa hapa gunia la mpunga ni 25,000 hadi 30. Sasa unawezaje ukalima ukarudisha hela yako uliyotumia kama bei ndio hiyo? Unanifahamu? Huwezi, sio? Matokeo yake ni kwamba wewe mkulima ndiye unayeumia, sawa sawa? Wewe ndiye ambaye unahangaika na mbegu, unahangaika kulima, unahangaika na ndege wa kila kitu cha kwako, alafu bei ndio hiyo. Ukishavuna ukitaka kwenda kuuza wanakuja, au sio? Ushuru. Tanzania nzima hii imejaa mageti barabarani ya ushuru wa mazao. Nasema uongo? Nchi nzima. Sasa hakuna mageti kwa ajili ya sukari wala nguo wala bidhaa za viwanda, lakini kuna mageti kwa ajili ya mazao ya kilimo, na lengo lake ni kumnyonyoa mkulima, kumnyonya mkulima. Nanipata? Sasa ndio maana miaka nenda rudi, wakulima hali yao inazidi kuwa mbaya. Nanipata? Sasa sisi wa Chadema kwenye ilani yetu ya uchaguzi tunasema hivi, ili mkulima asiumie, mkulima kama wa mpunga, lazima serikali itoe ruzuku ya mazao.